Ya kikosi chetu cha Taifa Stars tayari kimeanza mazoezi kama unavyoona, jinsi ambavyo wanaendelea na mazoezi kuelekea kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutakuwa nyumbani, na dhidi ya Guinea ambao tutakuwa tupo ugenini. Tayari wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi wameendelea kuripoti. Kundi ambalo limebaki ni la wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa na majukumu na klabu yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini leo tunawapokea wachezaji hao, wachezaji wa nje pia vile vile tunawapokea kuanzia leo. Manake ni kwamba katika mazoezi ambayo yanafuata, manake tutakuwa tayari tumekamilika wachezaji wote. Ni maandalizi ya kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo ni michezo muhimu, mchezo wa nyumbani pamoja na mchezo wa ugenini ambayo inachezwa katika tofauti ya siku takriban 4 hivi, kwa sababu tarehe 4 tunacheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Ethiopia na tarehe 10 tunacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Watanzania tunawaomba sana tuweze kujitokeza katika mchezo huo wa nyumbani ambao una maana kubwa sana kucheza nyumbani na ukiwa na mashabiki wa kutosha, kuhakikisha kwamba hamasa inakuwepo kubwa uwanjani. Nia yetu ni ile ile, kuendelea kufuzu katika AFCON kama ambavyo tulifuzu AFCON zilizopita, lakini sasa tunakwenda hii AFCON ya 2025 na tukumbuke kwamba tunakwenda pia kwenye AFCON ya 2027, lakini hatuwezi kufika 2027 kabla ya kufuzu kwanza hii ya 2025. Upande mwingine, upande wa tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa, ambako kwa kiingilio cha shilingi 2000 upande wa mzunguko na shilingi 5000 VIP B na C. Kwa upande wa VIP A yenyewe inatolewa kwa wale ambao watakuwa wamealikwa, kama ilivyo kwa upande wa VVIP. Kwa Tanzania ni jambo letu hili, kwa hiyo ni muhimu sana tukajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 saa 1 za usiku.
Yeah, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko vizuri. So nafikiri jambo lenye furaha zaidi kwamba kwa mujibu wa madaktari wachezaji wote wako fit, ambao ndio kitu muhimu kuliko chochote, sio? Baada ya uangalizi wa madaktari wachezaji wote wako vizuri kwa hii group ambayo tunao kwa sasa. Na tumeanza mazoezi jana vizuri na leo tumeendelea. Kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuona wachezaji wote wanajaribu kuadapt haraka kile ambacho tunaelekezana. Kwa hivyo nafikiri ni mwanzo mzuri, sio? Mwanzo mzuri. So tunaendelea na section nyingine za training ili tuweze kuona baada ya siku mbili tatu tuko vipi, tunaendeleaje. Of course tunahitaji kuadapt hali la nafikiri most of the player washajaribu kucheza mashindano kama haya, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu kwetu sisi tunafanya mwendelezo tu, kucheza back to back kwenye national team kwa sasa ni kitu cha kawaida, sio? Kwa hivyo all the time wachezaji wanataka wawe tayari na naamini kwamba wapo tayari. Acha tuone kinachoendelea. So, of course ni jambo nafikiri tangu hata mwanzo tunajaribu kuzungumza, nilikuwa naomba sana Watanzania waje katika uwanja wa Taifa kutusupport. Najua mimi naamini kwamba wanaipenda timu yao, sio? Kwa hivyo mimi naamini kija tunaweza tukapata nguvu, tunataka kushinda hii mechi kwa aina yoyote ile, na naamini kwa hamasa yao wakija tutapata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi na wanasupport vijana wao.